Mwajuma ni mtoto wa pili katika familia yao. Anaishi na wazazi wake, dada yake pamoja na mdogo wake wa kiume. Kwa vile Mwajuma ni mtoto wa pili, mara nyingi hupuuzwa na kutotiliwa maanani katika kila anachokifanya. Lakini Mwajuma hajali kwa sababu mjomba wake hutembelea nyumbani kwao na huongea na yeye muda mwingi. Huwa makini naye na kumpa ushauri kuhusu kazi za shule na humuuliza kuhusu marafiki zake na maisha kwa ujumla. Mwajuma anahisi ukaribu wa mjomba wake na anamwamini kama mzazi ama mlezi. Mjomba wake Mwajuma hajaoa na anaishi peke yake. Hivyo mara kwa mara mama Mwajuma humwagiza Mwajuma kupeleka chakula nyumbani kwa mjomba wake.
Mwajuma, njoo mpelekee mjomba wako chakula.
Sawa mama, nakuja. Hodi mjomba.
Ah, karibu. Sauti yako inaonyesha kwamba wewe ni Mwajuma. Unabisha hoja nini wakati hapa ni nyumbani? Karibu, ingia ndani. Mwajuma, karibu tule.
Hapana mjomba, mi nimeshakula nyumbani, wewe endelea tu.
Ah, we kila siku umeshiba au hutaki kula na mimi? Basi chukua 500 hapo kanunue soda.
Kila wakati akiondoka, mjomba wake humpatia pesa na humwambia asimwambie mama yake.
Hodi humo ndani.
Karibu mjomba.
Mwajuma, hujambo?
Sijambo, karibu ndani mjomba.
Mamako yupo?
Mama hayupo, ametoka kidogo.
Mwajuma, hem sogea ukae na mimi hapa. Alafu kumbe haya ndo mambo yako. Unakesha unaangalia televisheni tu. Hivi unasoma kweli wewe?
Siangalii muda wote mjomba, natenga na muda wa kusoma pia.
Ah, sawa. Wewe unasoma Mwajuma. Mimi naenda Mwajuma. Akija mama yako utampa huo mzigo, unaombe salamu zangu pia.
Hiki ni nini kimetokea? Kwa nini mjomba amenishika hivi? Kwa nini najisikia vibaya na nina hofu? Au nimwambie dada au mama? Ila huyu si ni mjomba wangu? Hawezi kunidhuru, labda akanishika kwa bahati mbaya tu.
Mwajuma anajiuliza maswali mengi kutokana na vitendo vya mjomba wake kwake. Je, unadhani Mwajuma yupo sahihi kuwa na hofu? Tukutane kwenye mwendelezo unaofuata kujua kilichotokea kati ya Mwajuma na mjomba wake.